UONGOZI wa klabu ya Yanga umetangaza majina ya nyota wao 14 waliowaacha, huku mchezaji wao wa kigeni Bernard Morrison akionekana kuendelea kuitumikia klabu hiyo msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ingawa bado kuna sintofahamu juu ya mkataba wake. Wakati Morrison akibaki, nahodha wao Papy Tshishimbi, Mohamed Issa Banka, Mrisho Alfan Ngasa, David Molinga, Jafari Mohamed, Tarik Sefu, Andrew Vincent, wao mikataba yao imemalizika, hivyo wameachwa huru. Hivi karibuni Bernard Morrison ambaye ni raia wa Ghana amekuwa katika msuguano na viongozi wake akidai kwamba hajasaini mkataba mpya, huku viongozi wa Yanga wakisema alisaini mkataba mpya ambapo mkataba wa awali wa miezi 6 umemalizika. Afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amesema Morrison bado wana mkataba naye. Bumbuli amesema wachezaji Ali Mtoni, Ali Ali, Jipe Gislen, Eriki Kabamba, Rafael Daudi, Isa Maundu na Patrick Sibomana hawa wapo katika mazungumzo ya kusitishiwa mikataba ambapo wamepeana muda wa wiki moja kuzungumza. Wachezaji waliobaki kuitumikia Yanga ni Faruk Shikalo, Ramadhani Kabwili, Metacha Mnata, Haruna Niyonzima, Lamine Moro, Bernard Morrison, Faisal Salum, Deus Kaseke, Ditram Nchimbi, Balama Mapinduzi, Abdulaziz Makame, Paul Godfrey, Adeyun Saleh, Saidi Juma Makapu. Bumbuli amesema kuwa wakongwe Juma Abdu na Kevin Yondani ambao mikataba yao imemalizika wanaendelea na mazungumzo kwa ajili ya mikataba mipya. Je, wewe kama mfuatiliaji wa soka Tanzania, nini maoni yako? Tuachie comment yako hapo chini bila kusahau subscribe katika chaneli hii.